BataMzinga ni ndege ambaye kwa asili ni ndege mwenye kuhitaji kula zaidi majani kuliko chakula chochote kile. Ni ndege ambaye 60% ama 70% ya mlo wake hupenda kuchunga majani na kula yale majani. Ndege huyu ana uwezo wa kutaga kuanzia akiwa na umri wa miezi 8 na anaweza kutaga mayai 10 hadi 15 hadi wakati mwingine 20, 22, na ana uwezo mkubwa sana wa kuatamia mayai yake. Kwa upande mwingine, BataBukini ni ndege ambaye amependwa sana na watu wengi kwa sababu ya urembo wake na amefanya vizuri katika soko kwa sababu ya ni mapambo, ndege ambaye anatumika katika mapambo, lakini ndege ambaye pia amekuwa katika matumizi makubwa sana kama ndege wa ulinzi. Anaweza kugundua kitu chochote kile ambacho hata mwanadamu pengine ni ngumu kujua, na ni ndege ambaye hutaga mayai kuanzia akiwa na miezi 7 na hupendelea kutaga mayai na kuyaficha kama ilivyokuwa kwa ndege wengine. Kwa upande mwingine, kanga hawa ni ndege wajanja sana kuliko pengine kuku. Anaweza kutembea hata kilomita 5 au 6 kutafuta chakula, lakini kamwe hawezi kusahau nyumbani. Kuna mbinu za kumfundisha ili asiweze kusahau nyumbani. Kuna kanga wa aina nyingi, rangi nyeupe, rangi ya bluu, madoadoa, mabaka, ambao tusema tai, na wenyewe hutaga mayai mengi hadi 180 kwa mtago mmoja, na hasa hupendelea kutaga kipindi kwa wale ambao kanga wanakula kawaida katika mazingira ya kawaida, yani mazingira ya kuachiwa ambao free range, huweza kutaga mayai hadi 180, na hasa kuanzia kipindi kile cha mvua kunyesha. Anapendelea kula sana wadudu na majani, na ndege kwa hii ambaye mwenye pia uwezo wa kulinda ndege wengine mfano kuku, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kugundua maadui. Ndege kanga ana mbinu nyingi. BataBukini hupendelea kuogelea katika maji ambayo ni masafi na huficha mayai kama ndege wengineo, lakini ndege ambaye pia ana uwezo mkubwa sana kutambua maadui kwa mbali hata kama mwanadamu hawezi kufikia. BataBukini ni ndege ambaye tofauti na pengine na kuku, ana kinga kubwa sana ya mwili, na hivyo mara nyingi hatutumii chanjo kwa chanja. Na wenyewe pia ni ndege asili yao ni porini, ambapo kwa hiyo hupendelea sana sehemu zenye maji, sehemu zenye majani na hula chakula zaidi cha nyasi kule maporini. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, huwa tunawapa vyakula vya protini kama uduvi ya madagaa ambao tunachanganya na pumba, lakini kuhakikisha kwamba wanapata angalau nyasi ambazo wanaweza kula wakati ambapo wameshakula saa tayari pumba ama dagaa ama na yale madini mengine kama konokono iliyosagwa na mifupa iliyosagwa na kuweka kuchanganywa katika chakula. Ni ndege ambao hutosumbuka nao katika magonjwa kwa sababu wana kinga ya kutosha. Bukini na BataMzinga kwa upande mwingine ni ndege mbabe ambaye pengine akifundishwa vyovyote vile anaweza kuwa ni ndege ambaye anaweza kufukuza hata mtu anakumng'ata, hata wakati mwingine hata watoto wadogo na anaweza kuwaumiza. Kwa hiyo ni ndege ambaye jinsi unavyomfundisha ndivyo atakavyoenda, lakini kama unavyojua ndege huyu BataMzinga ni kwa wakati mwingine kwa mtu ambaye amemzoea ni mpole na ana uwezo wa kuatamia mayai vizuri, na mara nyingi tumemtumia kuatamia hata mayai ya kuku ama kanga kwa uzuri zaidi, kwa sababu hana tabia ya kuacha mayai na anaweza kuatamia mayai mengi kwa wakati mmoja. Wakati huo BataBukini ndege msafi, ni bata msafi kwa kweli, na ana rangi tofauti tofauti, rangi ya kijivu sana sana na nyeupe. Rangi nyeupe hutaga mayai kuanzia 6 hadi 8, lakini rangi ile ya kijivu hutaga mayai kuanzia 10 hadi 15. Kwa hiyo tunashauri pengine unaweza kuchanganya mbegu na akatoka ile hybrid ambayo huwa na uwezo mkubwa sana kutaga mayai kati ya 10 hadi 12. Kwa hiyo kadri unavyoweza kuwafuga ndege utaweza kuwatambua tabia zao zaidi. Kanga kwa upande mwingine ni ndege ambaye anataga mayai mengi, lakini hawezi kulea vifaranga vizuri. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na njia mbadala ya kuhakikisha kwamba unaweza kutotolesha yale mayai aidha kwa kutumia BataMzinga au na mashine za kutotoleshea mayai. Kanga ni ndege ambaye atataga mayai mengi, lakini ni ndege asiyejali kizazi chake, ajali watoto wake. Akishataga akiatamia anaondoka, hata na akiondoka vifaranga wawili, wengine anaweza kawaacha. Na ni ndege ambaye yuko rafu, anaweza kataga leo pale, kesho kutwa kule, anaficha mayai. Akiona mtu amejua anaweza akahama akaenda sehemu nyingine na kutaga mayai. Kwa hiyo ni ndege ambaye anatupatupa sana mayai, si mzuri sana katika kutunza kizazi chake. Kwa hiyo mara nyingi ukifuga kanga tunashauri uwe na uwezo, uwe na kuku ama BataMzinga, na hasa BataMzinga kwa sababu BataMzinga ameonyesha uwezo mkubwa sana wa joto na uwezo wa kuatamia mayai mengi. Kwa mfano mayai ya kanga, BataMzinga anaweza kuatamia hata mayai. BataMzinga ni ndege sio mchoyo, hasa kwa kwenye kulea watoto. Anaweza kulea watoto wa aina yoyote, awe wa kuku, awe wa kanga, wa bata. Anaweza kulea na anaweza kuatamia kwa utiifu mkubwa sana. Tofauti na ndege kama kuku ambaye akiona vifaranga wengine ataweza kuwadonoa. Hivyo basi BataMzinga anaweza kutumika katika kulea mayai ya ndege wengine wote. Kwa hiyo tuna shauri sana wafugaji wale ambao wanafugia maeneo ya vijijini, pengine ambapo huwezi kupata huduma za umeme kama kununua mashine, basi ukitumia BataMzinga utaweza kutatua tatizo la kutotolesha mayai. Kwa kama wewe pengine ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha kwamba una subscribe kwenye account yetu ya YouTube ili uweze kujifunza zaidi tabia za ndege mbalimbali na fursa mbalimbali za kilimo, na hivyo kuzibadilisha fursa zile kuwa pesa, kwa sababu tunaamini tunakupa maarifa kupitia elimu hii. Na kama umependa hii video, hakikisha una subscribe kama nilivyosema katika account yetu ya YouTube, na pengine kama una comment ama swali au una uzoefu zaidi au maoni yoyote, tafadhali comment chini ya video hii. Waweza pia kutu WhatsApp kwa namba ya simu 0757 757 968. Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea.